Na wadau wa mchezo wa handiboli wa kanda ya magharibi mwa Kenya wameitaka serikali kuboresha miundo misingi ili kukuza talanta pale mashinani. Wadau hawa wamesema licha ya magharibi kuwa kitovu cha kutoa wachezaji wa handiboli nchini, kuna ukosefu wa viwanja na hata vifaa muhimu. Walizungumza haya kwenye awamu ya 4 ya kinyang'anyiro cha handiboli cha kanda ya magharibi ambapo timu mbalimbali kutoka kaunti 6 zilishiriki, huku Bungoma Poli na shule ya upili ya kinadada ya Anderson wakitawazwa washindi.
I just want to call upon the Ministry of Sport, especially the county government. I just wish that they also come up with the sports acts that are going to empower the grassroots. They are focusing so much on teams that are participating in the leagues at the national level. They come to the ground, they make sure that the leagues at the national like this one, at least they are funded so that we can have something tangible enough by the end of the year or end of the season to at least to motivate our players.
If we have facilities, for now most of the teams rely on either primary school or secondary school in their neighborhood. At times they are locked out, maybe it's an exam season. So it's a challenge. For handball, Western is a powerhouse. We are just wondering why the academy is not yet here anyway.